Mchezo umetamatika, mnyama Simba lakini pia TRA. Karibu tuzungumze mambo mengi ya kimichezo kuhusiana na mchezo huu, lakini pia sakata la Jonathan Sowah ambao limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana ya kwamba Simba na Jonathan Sowah hatimaye ndoa imevunjika. Karibu tuzungumze michezo zaidi. Kwa Salum,
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu, niko poa kabisa yani.
uko vizuri kaka?
Amshukuru Mungu alhamdulillah. Tumemaliza mchezo wetu salama. Ya, na kama unavyozungumza swali lako la msingi limejikita kwa mshambuliaji wetu ambaye nataka kusema aliyekuwa mshambuliaji wetu. Ehe, Sowah. Sowah kiufupi ndoa yetu mimi na yeye imeishia hapa. Na mwisho wa ndoa hii watu hawaelewi, kuna vitu vingi sana nje ya nidhamu tu. Lakini Sowah alikuwa atugharimu mazingira sehemu nyingi sana tofauti tofauti ambao watu wenyewe walikuwa hawaijui baadhi ya watu. Lakini mimi nafahamu kwa nini Sowah amekuwa nje ya mechi muda mwingi, alikuwa hawachezi kwenye mechi zetu. Sowah alikuwa atugharimu sehemu nyingi sana ndugu mwandishi.
Sehemu gani?
Nyingi sana hata wajua. Labda nikupe kitu kimoja. Kuna msemaji mmoja alishawahi kuzungumza siku moja kwamba wachague kwamba watupe mchezaji wetu au endelee kupiga nje. Watu walimmention mchezaji wetu sisi ambaye Mpanzu, lakini sio Mpanzu. Alikuwa ni Sowah. Ila ile ilikuwa ni kodi, kuijua ni ngumu. Shana, na mimi bahati mbaya nilikuwa mbali kidogo, ningeweza kukupa hizo kodi ndugu yangu, lakini mchezaji ambaye uko unamzungumzia wao ni Sowah. Kama unafuatilia vizuri, Sowah toka awe nje, yani pembeni na timu, timu imekaa sawa, timu imetulia. Yani yule ndo mvujishaji taarifa alikuwa Concord.
Kwamba Jonathan Sowah alikokaa pembeni, alipowekwa pembeni kusurupisha uchunguzi wa tuhuma ambazo zilikuwa zinamhusisha na vilabu vingine, pengine Simba imetulia.
Yani imetulia zaidi ya kutulia. Toka hapo kelele zikawa hakuna, na hiki walichokwenda kukiamua klabu sasa hivi kumuondoa kabisa. Maana unajua kumweka pembeni bado mkataba unasema mchezaji wa kwako wewe, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna baadhi zile shombo shombo atakuwa anazo. Kumuondoa kabisa ndio atakuwa amefanya jambo la maana zaidi. Kukaa mbali na timu yetu, atuachie timu yetu tuendelee kusonga mbele. Lakini Sowah alikuwa anatugharimu sehemu nyingi sana, watu walikuwa hawaelewi tu. Sowah ni adui namba moja katika klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nasubiri tu taarifa kwa sababu naona klabu bado hajaposti, lakini ukweli halisi ndio huo kwamba Sowah ndoa yake mimi na yeye imeishia hapa. Sowah imeishia hapa. Kwa hiyo ndugu wanachama wa Simba, tukae kuelewa Sowah kuanzia leo sio mchezaji wetu. Bora kubaki na kidogo kuliko kuendelea kubaki na kikubwa kisichokuwa na faida.
Mlitamba sana mkamuita Simba mweusi, Simba na unguruma. Leo mnasema ni furaha kwenu yeye kuondoka. Kwa nini?
Ni kitu kizuri sana mwandishi. Sowah nje ya matatizo yake ni mchezaji mzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kumkataa Sowah kwamba kusema mchezaji mbaya, sio kweli. Ila kulingana na mambo yake, yeye nimeenda kumgharimu yeye kuonekana kwamba ni mtu wa hovyo, kwa sababu Sowah namba zilikuwa zinambeba msimu ulioisha. Kwa hiyo kila timu hapa Tanzania na nje ilikuwa inatamani kuwa na mshambuliaji kama Sowah. Kwa hiyo Simba kumsajili Sowah alikuwa hakufanya kosa, ila Sowah ndo katufanyia sisi kosa, kwa sababu kile tulichokitarajia kwake hajatupatia. Mwisho wa siku akawa anatumika. Si unanielewa? Yaani tulichokitarajia tumekosa, akawa anatumika na upande, sitaki kuzungumzia sana, lakini nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo iko ile ndio ilichoenda kwenda kumgharimu Sowah kukaa mbali na sisi, tukamwambia hapana, wewe na sisi kweli ni mchezaji mzuri, namba zinakubeba, uwezo unao, lakini hapana, kwa hapa wewe nenda tuachie timu yetu, sisi tuendelee kusonga mbele, wachezaji wako wengi.
Unadhani kama ni kweli hatua imefika kwa hali hiyo, ni sahihi kwa mnyama Simba ambacho amekifanya? Inakuwa ni sahihi?
Yaani zaidi ya sahihi. Kwa sababu gani? Hata ukiwa na mwanamke mzuri kama anafanya vitu vya hovyo, ukaendelea kukaa naye mwenyewe nyumbani kwako, sasa sana kuchukulia jiko la mkaa kujiwekea kichwani mwako. Yaani wewe sio mwanamke. Yaani uzuri wa kwake yeye lazima ubebe na tabia. Yaani sasa unapozungumzia chai, chai ni majani ya chai, lakini chai ina sukari, ina maji. Si unaelewa? Yaani ili kamilike hiyo chai yenyewe. Lakini ukiambia kilimo cha chai wapi? Unaambiwa ni chai ni majani ya chai, lakini haiwezi kuwa chai bila kuwa maji na sukari. Kwa hiyo Sowah ni mchezaji mzuri, hatuwezi kukataa. Namba zinambeba na uwezo wake anao kweli. Lakini kulingana na mambo yake anayofanya, sisi hatustahili kuwa naye. Na viongozi mimi niwapongeze kwa hili. Walifikiria mbali, japo ni mchakato ulichukua muda mrefu sana, kwa sababu kwenye swala kama hili kuna watu wengine wanakuambia hapana, huyu endelee kuwepo, kuna wengine wanakuambia, lakini nadhani wengi wanakuambia wape, wengi walizidi. Kwa hiyo Sowah nadhani hatuko naye kuanzia sasa hivi Simba Sports.
Pengine eneo la ushambuliaji sasa, na Jonathan Sowah ndo alikuwa anasimama kama striker mkuu, main striker. Kuondoka kwake labda kama ni kweli itakuwa ndio hivyo, huoni mnyama Simba anakwenda kuhangaika eneo la striking force?
Mimi nikwambie ndugu mwandishi, hatuwezi kuhangaika kwa sababu moja. Sowah toka aje hana namba nzuri Simba. Halikuwa hana mchango mkubwa Simba. Nikikwambia labda unitajie hata mechi mbili au moja ambayo Sowah kaiamua yeye kuibeba mgongoni mwake. Ninapozungumzia kuiamua kwamba Ni mechi imekuwa bila bila, Soa anaingia anaenda kushinda goli la ushindi, Simba toka na alama tatu. Sio unaelewa? Hajai kufanya. Sio unaelewa? Kwa hiyo uweze kusema kwamba ni mchezaji ambaye Simba ilifika hatua sasa kwamba ndio tegemezi, kwa sababu unamwambia Soa na mwalimu. Japo tunamlaumu sana mwalimu anakosa magoli, lakini mwalimu ana mchango mkubwa na Simba kuliko Soa. Leo hii mwalimu ashakuja kuamua mechi. Mpanzu tulikuwa tunamzungumza vibaya hapa, lakini Mpanzu kashaja kutuamulia mechi ngumu. Kaenda kuiamua, kaichukua mechi kaiweka mgongoni mwake, tumeenda kupata matokeo ya alama tatu. Lakini Soa hajawahi kufanya hivyo, japo anakuwa na namba zake bora za msimu ulioisha, mchezaji mzuri, lakini kwetu sisi Simba hajafika kusema kwamba Simba tutajuta kuondoka kwa Soa kwa sababu hajaweka mchango mkubwa kwake toka ingie Simba Sports. Yeah.
Ukiangalia namba zake wakati yuko Singida Black Stars alikuwa na performance bora kweli kweli, mechi 13 goli 13. Kile ambacho Simba walikiona wakiwa Singida, unafikiri kwamba amekifanyia kazi na kuwaletea wana Simba kile ambacho mlitegemea ninyi?
Mimi niwaambie tu, yani Simba, klabu ya Simba na viongozi wao wote kumsajili Soa hakuna sehemu waliofanya kosa hata moja. Na sio Soa, hata usajili wa Simba sio tulikuwa pekee tunamtaka Soa, watu wengi walikuwa wanamtaka Soa. Timu nyingi Tanzania na nje ya Tanzania kulingana na namba zake na uwezo wake unaonyesha uwanjani. Lakini sasa kinachomgharimu Soa ni nidhamu yake na mambo yake ya hovyo ambayo anafanya nje ya uwanja ambao watu wengi hawawezi kuelewa. Hivi vitu kuvijua, aidha uwe karibu na uongozi au uwe kiongozi ndio utaweza kuelewa mambo kama haya ambao mambo ya hovyo anayofanya mchezaji kama Soa. Na mimi najuta sana kwa mtu kama Soa, nikiangalia age yake sio mchezaji useme ana umri mkubwa, bado anatamani kuendelea kucheza mpira, lakini ana vitu ambavyo vidogo vinamwangusha alafu vinamharibia karia yake ya mpira. Na mpira ni biashara, mpira hufanyi starehe, mpira ni biashara brother. Kwa hiyo anachokifanya Soa sasa hivi kinakwenda kumgharimu kwenye maisha yake. Leo hii mimi nakwambia katika hii nchi timu za kumsajili Soa ni timu hii nyuma mwiko peke yake,
Wanaweza kumsajili?
kwa sababu wao ni mmoja ambao wanashiriki kufanya vitu vya hovyo kwa Jonathan Sowah.
Wanasema hawakumchukua kwa sababu ya tabia, ninyi mkasema mtakaa na yoyote yule na mnaweza kumrekebisha. Imekuwaje hapa sasa? Wao walimwacha kwa sababu ya tabia.
Swali lako zuri sana. Soa nidhamu yake sio kwamba ile kwamba ana vituko vya ajabu ajabu uwanjani. Soa nimeshakwambia, Soa ni anatumika upande wa pili. Yaani kuna watu wao simu yao hii moja tu anapokea na anafuata maelekezo. Si unaelewa? Kama tunao waamuzi wanapokea na kupata maelekezo, unafikiri mchezaji kama yule ambaye ni mtu ambaye mwenyewe alikuwa anamuita baba, kuna nini kinachotokea hapo nafikiri?
Ababu,
Kuna nini kinachotokea hapo? Sisi mmoja tu akishainua akaangalia ta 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 mwanangu. Haya kuna moja mbili tatu, imeisha hiyo. Yaani hata kama yuko unasema mechi ya chezi yuko nje. Yule ni mchezaji ana vitu vingi anavijua. Kuna session zile muhimu, ndio maana hata kwenye mazoezi kuna mazoezi mengine hata waandishi nyinyi hamwezi kufanyaje kumulika. Ni muhimu ambayo ni nyeti, lakini mchezaji anafanya anakuwepo. Kwa nini wanaficha? Kuna password. Kwa hiyo mchezaji mmoja akitoka kutoa zile password ya mazoezi ambayo muhimu, biashara imeisha. Yaani kiufundi yeye anajua. Watu wanasema kwa yeye anataka kuhusika kwa nini kwamba kuhujumu timu? Huwezi kujua brother. Timu ina mambo mengi, wachezaji wana vitu vingi wanavijua. Game plan za mwalimu, wachezaji wanashirikishwa. Kwa hiyo akitoka akatoa maelekezo nje, bwana tuna 1 2 3, mpango wetu mpango wetu 1 2 3, biashara imeisha brother. Hakuna mechi tena hapo. Kwa hiyo kumuondoa mimi Simba niseme niwapongeze sana viongozi wangu wameona mbali. Mchezaji yoyote sisi Simba, yoyote yule. Hakuna mchezaji mkubwa kwenye klabu ya Simba zaidi ya klabu. Ukifanya uhuni, ukifanya ujinga, sisi tunakuondoa kwenye mipango yetu, tunabaki na timu yetu. Simba ni kubwa kuliko mchezaji aina yoyote klabuni kwetu.
katika hili unawapongeza viongozi wa Simba ikiwa ni kweli tetesi ambazo zinasemekana.
Unasema? Kabisa. Yaani nawapongeza 200%, kwani kwa sababu sio hili tu. Vitu vingi huwa mara nyingi wanavitolea maamuzi haraka. Yaani unapoona kwamba hiki kitu kinaenda kutuathiri timu yetu, tunakiondoa upesi kwa sababu mwaka huu sisi tuna focus na ubingwa. Kwa hiyo kama tukimwona mtu anataka kutuharibia ubingwa wetu, tunakuweka pembeni brother, mapema tu yani. Sisi mwaka huu Simba ndio mabingwa wa hii nchi. Najua tunapigana vita kubwa sana nje na ndani. Kuna watu ambao watu wengi sana hawaitakii mema timu yetu ya klabu ya Simba. Lakini sisi kwa mpango mkakati tuliokuwa nao, nguvu ya mashabiki wetu, Simba mwaka huu anakuwa bingwa.
Uliona tumalize na hili hapa sasa. Young Africans walikwenda kwenda Mwanza, wameondoka na ushindi wa alama 3, wamerejea, lakini pia wakati wakiwa Mwanza walienda nyumbani kwa ndugu zake na kina Damaro ambaye ninyi mnasema si Mtanzania. Wameonesha mjomba wake, wameonesha ndugu zake wakiwa Mwanza. Umelipokeaje hili?
Propaganda hizo. Hizo ni propaganda ndugu yangu. Hata babake Mpanzu ukimtaka hapa Tanzania anakuja. Babake Mpanzu wale Mtanzania, si Mkongo maana. Lakini ukitaka kufanya interview na babake nani akiwa Serena pale utafanya naye.
Ukitaka awe naye kwa shamba la miogo utafanya naye interview, wala sio shida. Kwa hiyo hizo ni propaganda zao. Inawezekana bwana mzee, sikiza nikwambie, hebu toka huko ulipotoka, hebu njoo bwana tukutane hapa Mwanza, tuna mazungumzo na wewe. Anapanda mwewe, anakuja Mwanza, anakaa kwenye shamba lake la miogo, mimi ndo baba yake Damayo. Wewe unasemaje mwandishi? Kaposti picha yuko kwenye shamba la miogo, yuko zake Mwanza. Kuna nini tena hapo? Kwa hiyo hivyo vitu ni propaganda. Sisi tunaelewa anachokifanya, ila tuwaambie hii haijaisha mpaka iishe. Haijaisha mpaka iishe.
Mnyama ana hoja lakini katika hili
Sisi hatujawahi kufeli kwenye kesi zetu baba. Nadhani wanatujua vizuri. Hatujawahi kufeli kwenye kesi zetu. Hata tukiongoza hawa ndugu zetu hawa nyuma mwiko. Wanatujua wao wenyewe hapa ilipo sijua tumbo. Na ndio maana wanahangaika kutafuta interview, mara sijui kumtafuta babake nani. Wewe ya nini? Wewe unahangaika na kesi yako. Kumtafuta babake Damaro kufanya interview ya nini? Kama wewe una hakika kwa mimi mfano Kibu Dennis, wewe ushathibitisha press kwamba tunatafuta uhalali wa Kibu Dennis na babake tufanye na interview. Ulishawahi kuona hiyo? Tulijua tunachokifanya kitu gani. Sasa wao kama wanajua kwamba wana uhalali na yule mchezaji wao Mtanzania, watulie kama walivyotulia na msemaji wao kusema kwamba hatujachoma mafuta, hatujatumia pikipiki wala gari kwenda wapi TFF, watulie. Sasa walichotoka pale uwanjani kwenda kule kufanya nini? Baba yao Damaro wanamjua. Wale bwana wanaenda kumpelekea zawadi au wale kwamba ana shida gani yule mzee? Wanahangaika. Mimi niwaambie hii haijaisha mpaka iishe.
Na wamekuthibitishia kabisa, wanakuambia yule ni Msukuma wa Mwanza, sio mwingine tena.
Ni Msukuma?
Msukuma wa Mwanza.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata kafu wenyewe kwamba ni wajinga kwa hiyo, si ndio? Sasa yule amebadilishwa uraia. Sasa kama unaposema yule ni Msukuma, anabadilishwa uraia kwenda wapi? Labda nikuulize swali mwandishi. Msukuma anabadilisha uraia kuomba Gine au anaomba uraia wa wapi? Maana ni shehe Mtanzania, alikuwa anaomba uraia wa nchi gani? Maana mimi hapa sababu ni Mtanzania. Ninapotaka sasa kuomba uraia, na maana sasa uraia wa Tanzania, nikaomba uraia wa nchi nyingine aidha Kenya, Uganda, Rwanda au Gine. Sasa watu waambie, yule ni Msukuma, ameomba uraia kwa uhamiaji, ni uraia wa nchi gani? Ile swali nawauliza. Wakati wewe ni Msukuma, Msukuma huwezi kuomba uraia wa Tanzania, wewe ni Msukuma. Labda watuambie kama Gine kuna kabila la Usukuma. Kwa sababu ndio unajua kama wanajikanyaga ndugu zetu hao. Washavurugwa. Yaani sasa na mtu tushamlisha usembe. Kwa hiyo sasa anachokiongea mwenyewe hakijui. Wanahangaika, umeenda kwa baba yake, maana kutoka kwa baba yake anakuambia huyu ni Msukuma, sio mwingine. Kwa hiyo baada ukishapewa uraia na unabadilisha kabila, na ukabila unapewa kabisa. Ah, hii hatari ndugu yangu. Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona hii mpya. Yaani unaomba uraia alafu unapewa na kabila. Ah, hii nchi yetu ipo peke yetu.